Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wetu wa Alobo Vibes TV. Tumaini langu ni kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa. Unazidi kutufuata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni mtangazaji wako Jacob Daniel Pascal ninayekutangazia katika chaneli hii ya Alobo Vibes TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yetu ya Alobo Vibes TV, naomba upate kubonyeza alama ya subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi, na pia usikose kushare, kucomment na kulike video zetu. Leo hii tuko katika mji wa Uvira tarehe 5 za mwezi wa 9 mwaka wa 2025 ambako jemedari wa kundi la CNPSC Bwana Amuri William Yakutumba ameweza kuongea mengi katika kikao ambacho kimewekwa katika siku ya leo kutokana na ujio wa Jenerali Gasita Olivier kutoka katika mji wa Kinshasa na kuingia katika mji wa Uvira, kama gisi ulivyoendelea kuona katika hali hizi tatu za siku tatu ambazo zimepita hapa, walikuwa wameweka mgomo baridi kupinga ujio wa Jenerali Gasita kuingia katika mji wa Uvira, watu wakidai kwa ya kwamba yeye ni wa asili ya Kinyarwanda ambaye wanajiita ni Wanyamulenge na hawamtaki kuweza kuingia katika mji wa Uvira, maana yeye ndiye aliyesababisha kuangusha mji wa Goma na mji wa Bukavu, na sasa tena wamemleta katika mji wa Uvira ili apate kuangusha. Kauli ambayo jenerali huyu alikwenda kuiongea katika siku ya leo katika kikao ambacho walikiweka, alisema kuwa ya kwamba lengo na madhumuni ya kiongozi huyu ama jenerali huyu kutoka Kinshasa na kuja katika mji wa Uvira ni kutaka kuweza kuweka mji wa Uvira katika mikono ya M23. Ndivyo jemedari huyu alikwenda kuongea katika kikao ambacho kilifanyika katika siku ya leo katika mji wa Uvira. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, na mengi zaidi tutakujuza iwepo kama tutapata habari nyingine sahihi kutoka katika mji wa Uvira na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo jiunge nasi uende umsikilize kila ambacho alikwenda kusema kiongozi huyu.
Wazalendo oye! Wazalendo oye! Mheshimiwa Maire de la Ville, tunashukuru sana wakati unatupatia parole kwa kuleta point de vue yetu vis-à-vis ya situation tuko nayo Uvira ya ville morte. Sisi hatutakosa kuzungumza kuhusu situation hii ya leo. Il est vrai que wazalendo walichukua silaha sababu ya kupambanisha adui. Mission yetu kubwa ni kugomboa nchi hii. Hatutapenda sisi wakati tuko katika kazi ya kugomboa nchi, nyuma yetu tena tunakuja kuona tunapewa watu wengine ambao tayari waliuzisha nchi, waliacha wanauzisha. Uvira oye! Uvira oye! Munajua kama tusikilizane, munajua kama Uvira njoo inabakia bouclier ya Kongo mzima. Une fois tutira attention, kama Uvira inatombe mikono ya M23, manake vile Kongo yote ina tunaiuzisha. Tunapaswa kutire attention, tunapaswa protéger Uvira kama vile jicho letu. Bukavu kuna viongozi waliacha wanauzisha Bukavu, na mpaka leo wengi miongoni mwao wako katika gereza huko Kinshasa. Lakini ajabu tunaendelea kuona sisi wazalendo, watu ambao waliuzisha miji mikubwa Bukavu, Goma na nafasi zingine, leo wafike hapa kusema kwamba wanawapeleka Uvira waongoze jeshi Uvira, wakolabore na wazalendo ndani ya shamba la vita. Ndio maana sisi wazalendo tulisema waziwazi.
Na tuko naendelea kusema waziwazi kwamba yule kiongozi ambaye alitumwa hapa anaitwa kwa jina la General Gasita. Hatumutaki hapa Uvira. Wazalendo oye! Wazalendo oye! Sababu yetu kubwa iko hivi. Wakati wanaacha wanauzisha Bukavu, Gasita alikuwa general miongoni mwa majenerali ambao walifanya mitingi hapa Luvungi, na wakasema kwamba muachie M23 ipite. Leo Gasita alikuwa Kindu. Gasita alikuwa Kindu. Kindu hakupenda kuona mzalendo na macho. Ni mwai masiku mbili ilipita, presque vingtaine de wazalendo walikufa kule, wengine wakakiwa blessés. Watu wa Kiwisi le 14 août hapa mwai 2025 hapendi kuona wazalendo. Leo hii museme kwamba anakuja hapa Uvira, iko chargé des opérations. Sasa comment est-ce que atakwenda kucollaborer na wazalendo wenye yeye hataki? Vraiment ni regret sana kwetu, na ndio maana sisi tulibaki chini tukasema kwamba hatumutaki Gasita hapa. Tunaomba gouvernement central, tunasema tunaomba gouvernement central itutumie general mwenye.
Monsieur, angalia, il y a quelqu'un qui parle là, s'il vous plaît. Hein, dis monsieur, kama unapenda il y a quelqu'un qui parle là, c'est tout. Hein, s'il vous plaît. Heshima kamili. Sawa, endelea kwa
Tunaomba gouvernement central itutumie mtu mwingine atakuja kuassumer fonction ya commandant second observance